Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu pendwa kabisa, hadithi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Tatiana. Mimi naitwa Trishi na hii ni Light Simulizi. Karibu sana mpenzi msikilizaji, ukapate kusikiliza nini kilijiri katika sehemu hii ya tatu. Maana sehemu ya pili tulipoishia ni pale wako wanafunga ndoa, lakini mara anafika mwanadada anakimbia na kuanza kulia. Nini kilitokea hapa? Je, huyu mwanadada ni nani? Je, anataka kuharibu, anataka kuvunja ndoa ama inakuwaje? Karibu sana. Nilimwangalia Patrick na kumuuliza yule dada ni nani na mbona anatoka anakimbia? Jibu alilonipa akaniambia, nitamjuaje mke wangu? Hata mimi sielewi kama ulivyokuwa huelewi wewe. Swala hilo hakukuwa na maana kwangu. Nilichokuwa najali ni furaha yangu ya kuwa mke rasmi wa Patrick. Baada ya hapo mambo mengine yaliendelea. Jioni tulikwenda ukumbini kwa ajili ya sherehe. Ilikuwa ni sherehe iliyofana kweli na kuhudhuriwa na watu wengi. Tulipata zawadi za kutosha kutoka kwa wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki. Kama mnavyoelewa ni kama ilivyo kawaida. Baada ya sherehe kuisha, tuliondoka na mume wangu tukaenda kupumzika hotelini. Tulipofika chumbani, mume wangu aliniambia anakwenda nje, anakwenda kuongea na msimamizi wake wa ndoa, kwani alikuwa pale hotelini pamoja na mke wake ambaye alinisimamia mimi na Patrick. Alitoka akaingia matroni wangu huku akitabasamu. Alinifuata na kunikumbatia. Akaniambia hongera my dear. Nikamwambia asante nashukuru. Shughuli imeisha salama. Ni kweli, Mungu ashukuriwe. Inabidi ubadilishe hiyo nguo sasa. Nilivua na kuvaa kipande cha kanga ambacho alikitoa kwenye mkoba ambao aliniletea. Nimeweka nguo zako na za mume wako za kubadilisha kesho. Nitaletewa nyingine. Nikamwambia sawa nashukuru. Sawa, sasa kuwa huru. Huu ndio usiku wako wa furaha. Unatakiwa ufurahi na mume wako. Nilibaki nikitabasamu. Patrick aliingia, yule matron alituaga na kututakia usiku mwema, kisha akaondoka. Patrick alinisogelea pale nilipokuwa nimekaa na kupiga magoti huku akiwa ananiangalia usoni. Kaniita mke wangu. Nikaitika be. Akasema sijui hata niseme nini, ila leo nimefurahi sana. Akasema sijui hata niseme nini, ila leo nimefurahi sana. Ndoto yetu imetimia. Nakupenda sana mke wangu, kwa ubavu wangu. Nikamwambia nakupenda pia. Mara simu ya Patrick ilianza kuita. Alitoa na kuiangalia, kisha akaikata na kuizima. Nikamuuliza mbona umeikata? Akaniambia ni msumbufu tu, kwanza sitaki tupoteze muda, nina hamu sana naye mke wangu. Alinishika na kuanza kunikisi huku tukijilaza kitandani. Baada ya hapo Patrick alivua nguo zake, tukaendelea kupeana raha, yani mahaba, mahabani. Ilikuwa ni mshike mshike, mpaka kuja kumaliza tulikuwa tupo hoi. Sikujua hata usingizi ulinipitia saa ngapi. Nilifumbua macho, nikamwita Patrick akaniangalia. Akaachia tabasamu, akanikisi kwenye paji la uso. Habari za asubuhi mke wangu mzuri. Nikamwambia salama. Akaniambia pole kwa uchovu. Nikamwambia asante, pole na wewe. Akaniambia mimi nishapoa. Tuliamka tukaenda bafuni kuoga. Tulipomaliza nikavaa kigauni changu kifupi ambacho nilikuwa nimechaguliwa na Patrick. Tukawa tumekaa kitandani tunaangalia picha zetu za harusi tulizotumia kwenye simu. Tukiwa tunaendelea kuangalia, mlango uligongwa. Patrick alinyanyuka na kwenda kufungua. Alikuwa ni mhudumu, katuletea kifungua kinywa. Aliingia ndani, tukasalimiana, akaweka tray mezani, kisha akatukaribisha, yeye akaondoka zake. Baby, achana na hiyo simu, njoo ule kwanza. Nikamwambia sawa. Nilimjibu huku nikiendelea kuangalia picha. Alinifuata, akachukua simu na kuweka pembeni, kisha akanibeba na kwenda kunikalisha kwenye kochi. Akanihudumia na kunilisha. Nililishwa yani. Tulipomaliza mhudumu alikuja akatoa vyombo, tukarudi kitandani. Siku hiyo hatukutoka chumbani. Yaani tulipeana mapenzi moto moto, si mnaelewa tena jamani. Tulikaa pale hotelini kwa siku 7. Kiukweli fungate yetu tulitendea haki. Siku ya 7 jioni alikuja ndugu yake Patrick ambaye ni shemeji yangu mdogo. Alituchukua na kutupeleka nyumbani kwetu kwenda kuanza maisha yetu ya ndoa. Kesho yake nikiwa jikoni napika, simu yangu ilikuwa inaita. Patrick aliniletea.
Akaniambia naona mashoga zako wamekukumbuka baada ya kukumisi hewani kwa siku kadhaa. Nilipokuwa fungate nilizima simu, sikutaka usumbufu kabisa. Nikamuuliza ni nani? Kanambia Martha. Nilichukua kitambaa nikafuta mikono. Nikachukua simu nikapokea. Patrick akarudi zake sebuleni. Hello. Hello Mrs. Patrick, mzima? Nikamwambia mzima mamiza kwako. Akaniambia mimi niko poa, hongera shoga yangu. Nikamwambia asante. Tulipiga story mwisho akawa kama kakumbuka kitu. Nikamwambia ehe, nilitaka kusahau shoga yangu. Ukimwona yule dada aliyekuwa analia wakati mnafunga ndoa. Akaniambia ulimuona yule dada? Nikamwambia sijamuona vizuri, yani sikumuona vizuri. Nilimuona wakati anatoka. Kwani alikuwa analia nini? Akasema nani anajua ndugu yangu? Hakuna aliyemuuliza. Mbona ajabu. Akaniambia ila usijali, ukute ndio wanga wenyewe sasa wameumbuka, wabaki na vilio vyao. Nilicheka nikamwambia haya bwana, nitakutafuta, ngoja nimpikie shemeji yako. Nilikata simu na kujiuliza yule mwanamke kilichokuwa kinamuuliza kilikuwa yani kilichokuwa kinamuuliza ni nini? Sio bure, hapa kuna kitu. Sasa nitajuaje? Nilikuwa katikati ya mawazo. Patrick alikuja jikoni. Akaniambia wife, chakula bado. Nilishtuka mpaka Patrick akajua. Alinisogelea na kuniuliza, mpenzi, mbona umeshtuka hivyo? Unawaza nini? Nikamwambia nataka nijue yule dada aliyekuwa analia kanisani ni nani na alikuwa analia kwa ajili gani? Patrick aliniangalia kisha akashusha pumzi. Nikamuuliza, vipi wewe unamjua? Hapana, kwani alikuwa analia? Nikamwambia ndio, nimeambiwa alikuwa analia. Patrick akanambia, mke wangu kipenzi, hebu njoo ukae hapa. Alinikalisha kwenye kiti kilichopo pale jikoni. Akanambia, kwa nini una wasiwasi na huyo mtu ambaye hatumjui? Kwa nini kulia kwenye harusi yangu? Huo si uchuro jamani? Patrick alitabasamu. Akanambia hakuna chochote. Hata kama kipo, hakitafanikiwa kwa sababu Mungu yupo pamoja na sisi. Utabaki kuwa wangu siku zote za maisha yangu. Wewe ni usingizi wangu. Patrick, bila Tatiana si chochote, si lolote. Nilifurahishwa na maneno ya mume wangu. Nikambusu na kumwambia, my Patrick, nitakupenda leo, kesho na hata siku zote za maisha yangu. Alinikumbatia. Asante baby. Nilijisahau kama nilikuwa napika chakula kikawa kinaungua. Nilishtuka na kunyanyuka kwenda kuangalia, nikazima jiko haraka. Nilipofunua ulitoka moshi. Nikaanza kukohoa. Mungu wangu, chakula kimeungua, ndio maana sitaki kuja jikoni. Ona sasa kilichotokea. Nilianza kumlaumu Patrick ambaye aliangua kicheko na kuja kuangalia. Sasa chakula chote kimeungua, tunafanyaje na mimi njaa inaniuma? Nikamwambia nisamee mume wangu. Ngoja nikupikie chakula kingine chapo. Mpaka kiive nitakuwa nimeshakufa kwa njaa sasa. Naenda kukula wewe. Alinibeba na kunipeleka chumbani, tukafanya yetu kisha tukaenda kuoga. Nilimwangalia Patrick nikacheka. Ila mume wangu, sijui umewezaje kufanya hilo na ulikuwa hujiwezi na njaa. Akaniambia kwa nini hujui njaa yangu huwa inamalizwa na huba lako. Nilicheka kisha nikamwambia sijui nikupikie nini cha haraka ule mume wangu. Najua hapo unaongeza njaa, yaani umeshaongeza njaa tayari. Akaniambia usijali malkia wangu. Chukua nguo yako nzuri uvae upendeze tutoke. Nilifanya kama nilivyoambiwa na baba mjengo. Nikatoa nguo yangu nzuri nikavaa, nikakaa kwenye kioo, nikajiremba mwenyewe. Nilipomaliza tukatoka zetu na mume wangu. Tulikwenda kukaa sehemu tukapata chakula. Tulikuwa huku tukutaniana. Kwa upande wangu Patrick hakuwa mume wangu tu. Alikuwa ni rafiki, mshauri, pia alikuwa ni mlezi wangu. Kwani alinidekeza na kunipa kila nilikuwa nahitaji. Mpaka baadhi ya watu wangu wa karibu wakaanza kunionea wivu. Basi tuliendelea kula huku nikimdekea. Nitaka anilishe naye wala hakuvunga. Alichukua chakula na kunilisha. Simu ya Patrick iliita. Alipokea kisha muda huo huo akakata. Akaangalia kama anamtafuta mtu kisha akanambia, wife, hebu tuondoke hapa. Nilishangaa imekuwaje wakati hatujamaliza kula. Nikamwambia tunaondokaje wakati bado tunakula? Kwani nani kakupigia simu? Akanambia ni mfanyakazi mwenzangu. Amepiga lakini hajaongea chochote. Patrick hakuwa sawa. Alikuwa anaangaza macho yake kila kona. Nikamwambia mpenzi, kuna shida? Akanambia hapana.
Akanambia hapana, fanya tuondoke, nataka tukakae sehemu iliyotulia, tuwe sisi wawili tu. Kwa kuwa nilipenda kumfurahisha mume wangu, niliamua kuacha kula tukaondoka. Wakati tunatoka, kuna dada mmoja alikuwa anakuja nyuma yetu. Akapita katikati yetu, akanipiga kikumbo. Nikapepesuka na kutaka kuanguka. Patrick akaniwahi na kunidaka na kumwambia yule dada, "Wewe vipi, kwani huoni?" Akanambia, vipi mke wangu, hujaumia? Nikamwambia sijaumia, nipo sawa. Yule dada alikuwa ametupita kwa hatua chache. Baada ya kuambiwa vile na Patrick aliturudia na kuomba msamaha, lakini alikuwa anamwangalia sana Patrick. Akamwambia nisamehe jamani, ilikuwa bahati mbaya. Okay, Patrick alimjibu, akanishika mkono tukaondoka. Cha ajabu nilipogeuka nyuma nilimwona yule dada anatuangalia huku anatabasamu. Nikahisi huenda wanafahamiana na Patrick, na kile kitendo cha kutuvaa ilikuwa kukusudia tu. Tukiwa njiani nikamuuliza Patrick, hivi yule dada atakuwa katugonga kwa bahati mbaya kweli? Patrick akasema inawezekana. Watu wanatembea na mawazo mengi vichwani mwao. Sijui, lakini mbona nilipogeuka alikuwa anatuangalia huku anatabasamu. Akanambia basi atakuwa hayupo sawa. Unataka tuende wapi? Nikamwambia kokote utakapopenda wewe. Twende tukafanya shopping halafu turudi nyumbani. Nilimkubalia tukaenda kufanya shopping ya vitu vya nyumbani. Lakini Patrick alikuwa busy na simu yake. Alikuwa kama anachati na mtu hivi. Nikamwambia mume wangu, mbona uko busy hivyo? Akanambia kuna jamaa anamuelekeza mambo ya kazini. Mimi niliendelea kuchukua vitu, nilipomaliza nikamwambia vitu vimetosha, turudi nyumbani. Aliweka simu mfukoni tukaenda kulipia, kisha tukaondoka. Tulipokuwa kwenye gari, simu ya Patrick ilikuwa inaita sana. Aliangalia na kukata, lakini huyo mtu hakuacha kupiga. Nikamuuliza ni nani anapiga? Akaniambia achana naye. Simu iliendelea kupigwa, nikaona huu ujinga. Asije akawa anazuga apokee, kumbe ni mwanamke wake. Nilichukua simu na kukata na kutaka kuipokea. Patrick alishtuka na kutaka kuninyang'anya. Tatiana, naomba usipokee hiyo simu. Nikamwambia naipokea, kwa nini hutaki kupokelea? Unaogopa nini? Tulianza kuvutana. Patrick alijisahau kama anaendesha gari. Ilibaki kidogo tupate ajali. Nikadondosha ile simu kwa mshtuko. Patrick aliniangalia kwa hasira na kuanza kunifokea. Wewe ni mpumbavu sana. Hivi kwa nini hutumii akili? Unaona tutaka kupata ajali kwa ajili ya wivu wako wa kijinga. Sasa unafikiri ni nani aliyekuwa ananipigia? Na hata ungejua ungefanya nini? Niliokota ile simu na kuweka nilipoitoa. Sikuongea kitu, naye alinyamaza. Tulipofika nyumbani alishtuka, alishuka kwenye gari bila hata kunisemesha. Sikujali kwani hata mimi nilikuwa nimejinunisha. Nikashusha mzigo na kuingia ndani. Nilipita sebuleni sikumuona, nikajua atakuwa chumbani. Nikaenda jikoni na kupanga vitu kisha nikaenda kukaa sebuleni. Nitafakari kile ambacho kimetokea. Ila kwa upande mwingine ninakosa. Yaani kwa nini nitaka kupokea simu isiyonihusu? Sijui niombe msamaha. Nitaka kunyanyuka nimfuate lakini nikasita. Lakini kwa nini asipokee simu akiwa na mimi? Inaweza akawa ni mwanamke, ndio maana anaogopa kupokea mbele yangu. Ah, wala siwezi kuomba msamaha. Kama ataendelea kununa acha anune, na mimi nitanuna, ila hana jeuri hiyo, atakuja tu. Ilipita kama nusu saa, sikuona dalili ya yeye kuja. Jamani huyu baba ndio ameamua kunikomoa. Sasa akiendelea kuninunia hivi itakuwaje? Ninyanyuka ili niende chumbani, nikamwona anatoka, nikajifanya naenda jikoni. Kwa kuwa hakuna kilichonipeleka ikabidi nisimame. Niliposikia anakuja jikoni nikaenda kwenye friji kuchukua maji. Alinifuata na kunikumbatia kwa nyuma. Akaniambia, mpenzi, samahani kwa kutolea maneno ya ukali. Ninyamaza. Akaniambia, kwa hiyo bado umekasirika, yaani umemkasirikia mmeo? Nikamwambia unataka nichekelee ulivyonifukia na kuniita mjinga. Alinigeuza na kuniangalia usoni. Ila ulichokifanya hakikuwa kizuri. Unafikiri ingekuwaje kama tungepata ajali, tukaumia vibaya? Kwa mimi ningeumia mara mbili endapo malkia wangu ungepata tatizo, bora hata ningeumia mimi.
Unaongea nini? Unafikiri ungeumia mimi ningekuwa kwenye hali gani? Nisamehe mume wangu kwa kile kilichotokea. Akanambia usijali baby, ila ukinuna unakuwa mbaya. Usinune tena mbele yangu. Wewe mwenyewe ukinuna hata upendezi, unakuwa tofauti na huyu Patrick wangu. Tulicheka na kuanza kutaniana. Tulitimiza mwaka mmoja kwenye ndoa bila mimi kubeba ujauzito. Nitamani sana kuwa na mtoto. Nilikaa na Patrick na kumwomba nipeleke kwa specialist wa masuala ya uzazi. Kwa nini baby umefikiria hivyo? Nikamwambia darling, huu ni mwaka sasa. Sina dalili yoyote ya kuwa mjamzito. Nina hamu ya kuitwa mama. Nadhani hata unatamani sana kuwa baba. Akanambia sawa, haina shida. Kesho nitampigia daktari mmoja anipe utaratibu wa kwenda kuonana naye. Hata mimi nitafanya vipimo, huenda tatizo likawa kwangu. Patrick aliulizia, akapewa utaratibu. Siku ya Jumatatu na Alhamisi ndio siku ambayo anapatikana specialist. Akaniuliza nataka kwenda siku gani, nikamwambia twende Jumatatu. Ilipofika siku ya Jumatatu tulikwenda hospitali, tukafanyia vipimo, majibu yalitoka wote hakuna tatizo. Ila tulipatiwa mafunzo hususan mimi kujua siku zangu za hatari pamoja na kula vyakula ambavyo vitaweza kurutubisha mayai, na huenda kutakuwa na shida yoyote. Na huenda kama kutakuwa na shida yoyote, alisema tutamtafuta, tumtafute atuelekeze. Siku moja nilikuwa natoka chumbani, nikasikia sauti ya Patrick anaongea na simu, lakini alikuwa kama anatoka. Nilitaka nimfuate, ila kuna maneno niliyasikia ikabidi nisimame ili niweze kusikiliza vizuri. Akawa anasema hivi, unachotaka kwangu ni nini? Nishakwambia kuwa nina mke. Sitaki unifuatilie wala kunipigia simu, usije ukaniharibia ndoa yangu. Alinyamaza kimya kwa muda akimsikiliza aliyekuwa anaongea naye upande wa pili. Kisha nikasikia anasema, Fiona, ulifikiri nilivyokuambia nataka kuoa ulifikiri Fiona, ulifikiri nilivyokuambia nataka kuoa nilikuwa natania? Hata hivyo nafasi ulichezea mwenyewe, hivyo sitaki kero. Niache nifurahie ndoa yangu. Nampenda sana mke wangu. Wewe endelea kurandaranda na njia, halafu naomba siku nyingine usije ukamuingiza mke wangu kwenye ujinga wako kama uliomfanyia kumpiga kikumbo na kutaka kumwangusha, kwani sitaweza kuvumilia ujinga wako. Ah, nilijua tu. Ile haikuwa bure eti mtu atoke huko atugonge halafu aanze kukenua. Na ile simu ambayo ilikuwa inapiga mpaka tukagombana ni yeye huyo Fiona wake. Nilisogea taratibu mpaka karibu na aliposimama Patrick. Alipomaliza kuongea na simu aligeuka ili aingie ndani. Alishtuka kuniona nimesimama pale. Aliniangalia na mimi nikamkazia macho. Akaniuliza umekuja saa ngapi? Nikamwambia muda mrefu sana. Akakuna kichwa. Nikamuuliza Fiona ni nani kwako? Na kwa nini anakusumbua kila siku? Wakati namuuliza hayo maswali nilikuwa sicheki na sura nilikuwa nimekunja, yani sicheki na wote. Akaniambia naomba tuingie ndani. Nitakueleza kila kitu mke wangu. Tuliingia ndani huko mimi nikiwa nimetangulia na nilitaka kwenda kukaa sebuleni. Patrick akaniambia naomba tukaongelee chumbani mpenzi. Nikajua huyu atanitega. Tukienda chumbani atanitekenya tekenya na mimi nitatekenyeka. Nitajilegeza. Atashinda kunipa maelezo iliyokamilika. Nikamwambia nataka tuongelee hapa. Tukimaliza ndo tutajua tunakwenda huko chumbani au hatuendi. Ilibidi Patrick awe mpole. Alikuja tukakaa sebuleni. Alikaa kimya huku nikimwangalia. Nilijua anatafakari ataanzia wapi. Nikajikuta namwambia anza kunieleza Fiona ni nani, halafu usinifiche chochote. Nieleze ukweli ulionyooka. Akaniambia nitakueleza kila kitu. Kwa kuwa nilipanga siku moja nifanye hivyo. Fiona aliwahi kuwa mpenzi wangu miaka 3 iliyopita. Kabla hajamaliza kuongea, nikadakia miaka 3 mpaka sasa hivi bado hajakusahau. Anakusumbua kila siku. Nilihisi Patrick anadanganya na kawivu, kalivyokuwa kananisumbua. Akaniambia naomba nimalize kuongea. Nilitulia na kumsikiliza. Akasema Fiona ni mwanamke ambaye nilimkuta kwenye mazingira magumu sana. Alikuwa amefukuzwa sehemu aliyokuwa anafanya kazi. Hakuwa na sehemu ya kwenda. Alirandaranda barabarani. Siku moja usiku nilipokuwa natoka kwenye sherehe, nilipokuwa njiani, nilimwona binti.
Nishangaa kwani ilikuwa ni saa 7. Nikajiuliza huyu binti usiku huu anakwenda wapi? Nilimpita huku nikimwangalia, lakini moyo wangu ulisita. Ikabidi nirudishe gari nyuma. Nikafungua kioo cha gari. Habari? Salama. Alijibu kwa akilia moja kwa moja, nikajua alikuwa na tatizo. Vipi, mbona usiku huu unazunguka hujui ni hatari kwako? Wahuni wanaweza kukufanyia vitu vibaya. Akanambia sipo hapa kwa ajili ya kwenda kupenda, ni shida ndio zimenifanya niranderande, nisijue kwa kwenda. Naomba unisaidie kakaangu. Nilimwonea huruma, nikachukua, nikamtafutia sehemu ya kulala, nikamwahidi kesho nitamfuata, nikaongea naye, nikaondoka. Kesho yake nikaenda tukakaa tukaongea, nikamuuliza shida ilikuwa nini mpaka akawa anazunguka usiku mkubwa kiasi kile. Fiona alinielezea aliyomkuta. Alikuwa ni msichana wa kazi. Alifanya kazi kwa miezi 6 bila kulipwa. Alipodai pesa yake kila alipohitaji alimpa kidogo na kudai nyingine atamuhifadhia. Ila siku akitaka kuondoka ampatie akafanya biashara ya kuanzisha maisha yake. Siku alivyoomba pesa alimpiga na kumfukuza nyumbani kwake usiku tena bila kumpa pesa zake. Nilimwonea huruma. Alivyoomba nimtafutie kazi yoyote ili aingize kipato. Nilifikiria kumleta hapa nyumbani. Nilikaa naye kwa muda wa wiki 2 huku nikifanya jitihada za kumtafutia kazi. Kutokana na tabia yake ya muonekano, yani kutokana na tabia yake na muonekano wake, nilitokea kuvutiwa naye. Tukaanza mahusiano. Tulipendana sana, nikajua nimepata mke. Nikamhudumia kwa kila kitu. Taratibu alianza kubadilika. Akawa na marafiki wanamshauri ujinga. Akaendekeza starehe. Nikitoka kwenda kazini naye alikuwa anatoka, hata niliporudi sikumkuta. Alikuwa sio mtu wa kupika wala kufanya shughuli yoyote ile. Hapa ndani nilikaa na kuongea naye, lakini ilikuwa kazi bure. Aliomba msamaha. Baada ya siku 2 alirudia mambo yake. Kubwa zaidi alionifanya niachane naye. Nilimfumania. Cha ajabu wala hakushtuka. Ndio kwanza aliniambia, kwani wewe ni nani? Unaivamia bila taarifa? Hebu tupishe watu tuna ajili ya raha zetu. Nilikasirika na kutaka kugombana na yule mwanaume, lakini rafiki yangu nilikwenda naye alinizuia na kunisihi niondoke. Tuliondoka huku wao wakitucheka. Hakuna siku niliumia kwenye maisha yangu kama siku ile ambayo siwezi kuisahau. Tarehe yake nilikwenda baa nikanywa sana pombe mpaka nikawa sijitambui. Nilikuja kujikuta nipo nyumbani nimelala kitandani, nilikuwa nimejisaidia haja ndogo. Nijitahidi kunyanyuka nikakaa. Nilimwona Fiona kasimama pembeni yangu ananiangalia huku kanuna midomo yake. Mwanaume huna haya wewe. Sikujua kama ni mlevi mbwa. Ona ulivyojikolea. Ona ulivyojikojolea. Aibu gani jamani? Sikumjali, nilinyanyuka ili niende bafuni, nikajisikia kichefuchefu. Nikatapika sana mpaka nikajihisi kuishiwa nguvu. Nikakaa chini, Fiona alichukua pochi yake akatoka. Bila hata kunifikiria, nilitambaa mpaka bafuni. Nikajifungulia maji yalimwagikia mwilini kidogo, nikapata nguvu. Nitoka bafuni nikampigia simu rafiki yangu, nikamwomba aniletee chakula. Nilikuwa na njaa sana. Siku hiyo Fiona hakurudi nyumbani, alikaa huko kwa siku 2. Aliporudi nikamuuliza katoka wapi. Alinijibu kwa jeuri tu, unaniuliza kama nani? Au unavokaa hapo unafikiri utanipangia nini nifanye au nisifanye? Lakini kumbuka mimi ni nani kwako. Akanambia, kwani umenioa? Kwanza nimekuja kuchukua kilicho changu, naondoka. Aliingia chumbani akachukua kila kilicho chake akaondoka. Huo ndio ulikuwa mwisho wa mapenzi yetu. Nilikaa muda mrefu bila kuwa na mahusiano. Nilijua kila mwanamke nitakayekuwa naye ataishia kuniumiza. Baada ya kusahau machungu, nilianza kutafuta mwanamke. Nikimaliza shida zangu naachana naye. Nikamuuliza, sasa ikawaje mkaa mnawasiliana? Akaniambia siku moja nilipigiwa simu. Alikuwa akakamatwa na polisi. Alimwomba nikamsaidie. Kwa kuwa hakuwa na ndugu, nilikwenda nikafuatilia kesi yake mpaka nikafanikiwa kumtoa. Kuanzia hapo akawa ananipigia, tukasalimiana. Maisha yake yalizidi kuwa magumu.
Mabwana aliokuwa nao walimuacha, akamuomba turudiane. Akaniomba turudiane. Hatarudia tena, kiukweli nilimkatalia. Ila nikampa kiasi cha pesa akafanya biashara. Nilipoanza mahusiano na wewe, alinipigia akaniuliza nataka kuoa. Nikamjibu ndio. Nilishangaa mtu analia na kuniomba niahirishe ndoa niwe naye, kwani dunia imemfundisha. Nilimkatalia. Akaniambia atahakikisha sikai kwa amani kwenye ndoa yangu. Nilimwonea huruma Patrick kwa aliyopitia na wema wake ndio umemponza. Nikamuuliza, ndio yule dada aliyekuwa analia kwenye harusi yetu? Akaniambia ndio yule, ndio Fiona. Pia ndio yule alitugonga siku ile pale hoteli ile. Tulinyamaza kimya kwa muda huku kila mmoja akijiinamia. Akaniambia naomba unisamehe mke wangu, sikukwambia hizi taarifa mapema. Nikamwambia usijali mume wangu, pole kwa machungu uliyopitia, lakini usijali, niko pamoja na wewe kuyapooza hayo machungu kwa kukupa mapenzi ya dhati. Wewe ni wangu wa maisha siku zote, nitakuenzi. Nakupenda mume wangu. Patrick alitokea na machozi kwa mume. Patrick alitoka na machozi kwa maneno mazuri ya faraja aliyoambiwa na mke wake. Nilimkumbatia na kumwambia asante, hakika wewe ndio ubavu wangu, mwanamke nilichaguliwa na Mungu, nakupenda sana mke wangu. Maisha yaliendelea, upendo ukazidi kwenye ndoa yetu, huku mimi nikiwa na hamu ya kutafuta mtoto, maana Patrick alikuwa anapenda sana watoto. Kila alipoona watoto alikuwa anawanunulia zawadi na kwenda kuwapatia watoto wa jirani. Wakazoea kuja kwangu kwa sababu ya Patrick. Niliongea na rafiki yangu Martha kuhusu tatizo langu la uzazi. Nikaniambia hata sasa alihangaika, lakini alitumia dawa za miti shamba akafanikiwa, na mimi nikaanza kutafuta dawa za kienyeji kwa wabibi wanaozijua. Kila siku nilichemsha mpaka sufuria zilibadilika rangi, lakini sikupata matokeo mpaka Patrick akaniambia inatosha mke wangu, sitaki kukuona unakunywa tena hiyo midawa. Kwanza dokta ametuthibitishia kuwa huna tatizo, kikubwa ni kumwomba Mungu, wakati wake ukifika tutapata mtoto. Uzuri hakukuwa na ndugu wa mume aliyenisema vibaya kuhusu tatizo langu. Walinipa moyo kwa kuniambia ipo siku Mungu atasikia kilio changu. Kwa kuwa nilikuwa nina hamu, nilitumia madawa kwa siri pasipo mume wangu kujua. Siku moja nilikwenda supermarket, nikafanya manunuzi ya vitu vilivyohitajika. Wakati natoka, mbele yangu alikuwa anakuja saa mmoja ambaye alikuwa anamwangalia huku akitabasamu. Alipofika karibu yangu, akanisemesha, "Wow, Mrs. Patrick, imekuwa bahati kukutana na wewe." Nilishangaa huyu ni nani? Mbona simjui, halafu kanichangamkia hivi. Akanambia mambo, nikamwambia safi. Nikamjibu huku nikimwangalia kwa makini, nikagundua kuwa ni Fiona. Akanambia naitwa Fiona. Nikamwambia nakufahamu. Alishangaa kisha akaanza kujichekesha. Ah, Patrick atakuwa kwambia, ila na imani hajakwambia vizuri. Naweza nikajitambulisha unajua vizuri. Nilinyamaza na kumsikiliza. Kama nilivyokuambia naitwa Fiona na unaweza kuniita mke mwenzio. Japo sijaolewa ila tunashare mume. Nikajikuta nacheka. Nilicheka sana mpaka Fiona akabaki ananishangaa. Hongera, ila nijuavyo mimi wewe ni Zilipendwa na Patrick ni mume wangu peke yangu. Hivyo ndivyo alivyokudanganya. Unajidanganya kwenye hii dunia, hakuna cha peke yako. Basi nitakuonyesha kuwa kipo cha peke yangu ambaye ni Patrick. Kwanza anapoteza muda kujibizana na mtu ambaye hajielewi. Fiona, huwezi kushindana na mimi kwa chochote. Patrick kashaniweka ndani, wewe endelea kupiga simu zisizopokelewa na kutuma ujumbe wa kubembeleza urudiwe. Fiona alibaki kuduaa. Hakutegemea kama ningemjibu vile. Nilipita pembeni na kuondoka zangu. Pumbavu zake. Alifikiria nitamchekea kama anavyochekewa na Patrick. Mimi sio mama huruma. Jioni nilitamani nimueleze Patrick nilivyochambana na Fiona, lakini nikaona haina maana. Nadhani nikamharibia siku mume wangu ambaye alikuwa amejitokea kwa kazi kutwa nzima. Nilimuuliza, unataka nikufanyie nini mume wangu? Aliniangalia akatabasamu. Akaniambia, mbona kama hilo swali la mitego? Nikamwambia, mume wangu bwana, mtego gani sasa? Akaniambia, kwani wewe unataka kunifanyia nini kipenzi changu?
Nilimfuata alipokuwa kakaa, nikamkalia miguuni. Naona kama umechoka choka, unaonaje kama nitakwenda kukufanyia massage kidogo? Ona sasa mke wangu unavyonijulia. Haya, twende mama. Tuliongozana mpaka chumbani, nikaandaa vifaa vyangu na nikavua nguo. Nikajifunga kimtandio chepesi, nikaanza kumfanyia massage Patrick. Alikuwa anaguna tu. Hapo hapo mke wangu. Kabla hata sijamaliza, Patrick alinivutia kifuani mwake, nikamkalia kwa juu. Nashindwa kuvumilia mke wangu. Naomba unitulize kwanza. Sikuwa na hiana, nilifanya kama alivyohitaji. Tulipomaliza tukaenda kuoga. Kisha nikaenda jikoni, nikapakua chakula tukala. Siku moja nilikuwa natoka dukani, nilipofika getini dada mmoja alinisalimia kwa uchangamfu huku akaniambia, jamani jirani, umezidi kujifungia ndani ya geti. Natakiwa tufahamiane. Nikamwambia bwana, majirani zangu nafahamiana nao, ila wewe sikufahamu. Akaniambia itakuwa kwa sababu sishinde nyumbani ndio maana hunifahamu. Nakaa kwenye ile nyumba ya geti jeusi. Hata kwenye harusi yako nilikuwepo. Nikamwambia basi karibu. Asante, nitakuja kesho tupige pige story. Nikamwambia karibu sana. Alitaka kuondoka akarudi. Akaniambia samahani, unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Tatiana. Akaniambia mimi naitwa Hanifa. Hanifa aliondoka na mimi nikaingia ndani. Hanifa alianza mazoea. Akawa anakuja nyumbani tunapiga story alafu anaondoka. Hanifa alikuwa ni mwongeaji sana. Ushoga ulipokolea alianza kunieleza mambo ambayo sikuyaelewa kuhusu mume wangu. Alionekana kuyajua mambo mengi sana kumhusu. Jamani, mbona tena anakuwa hivi? Ni mambo gani hayo ambayo alianza kueleza bidada au Tatiana? Jamani, tukutane katika sehemu ya 3. Jamani, tukutane katika sehemu ya 4 tujue nini kilijiri. Mimi naitwa Trish. Nathamini sana support yako. I love you. I like what you are doing. I like your support and I appreciate so much. Jamani, hii ni Light Simulizi. Asante.